Linapokuja jambo la kuwa na furaha sana kwenye maisha, nikikwambia uchague furaha au kuwa huru, uhuru, vyovyote vile ambavyo inamaanisha kwenye maisha yako, wewe unaweza ukachagua kitu gani? Furaha au uhuru? Tuangalie watu wengi wamesema nini. Karibu tena, hii ni Success Path Network. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unaniona hapa, tafadhali hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Maana yake ni kwamba utaweza kuona video zote mpya ambazo zitakuwa zinatoka hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Sasa leo hii nimeamua kwanza nianzie hapa. Kama huja follow Instagram yangu au kama huijui account yangu ya Instagram, unaweza ukaiangalia pia, ni @ezdenjumanne kama ambavyo nimekuandikia hapa. @ezdenjumanne, yes, so utaona. So huku naandika vitu vingi sana. Kwa hiyo kwanza nimeamua nianzishe session mpya kabisa ambayo inaitwa KaribuTuandike. It's KT. So tutakuwa na hashtag ya KaribuTuandike. Hii nimeanzisha kwa maana ya kwamba iweze kustimulate ule upendo wa kuandika, yani watu kupenda kuandika, iweze kustimulate hiyo kitu kwa watu wengi zaidi, tuanze kupata waandishi wapya, tuweze kupata vitabu vipya. You can't believe, huenda hapa ndio tutakuja kupata kitabu fulani kipya kizuri, kwa sababu mtu fulani alianzia hapa katika platform hii ya kujifunza kuandika andika. Kwa hiyo na unaandika kwa vipisi vidogo vidogo, tu just be comments, unaandika, unaanza kugenerate, then if you like it unaweza ukaendelea sasa kwenye platform yako mwenyewe au kwenye daftari au kwenye kompyuta yako au kwenye nini ukaandika zaidi. Sasa lakini lengo la kuanzisha hii ni kwamba napenda nione watu wanakuwa na tabia ya kuandika. Kwa hiyo utakapokutana na hashtag ya KaribuTuandike KT kwenye Instagram, check hizo post alafu unaweza ukaandika pia. So ya kwanza kabisa ambayo nimeanza nayo, niliandika KaribuTuandike, furaha na uhuru, unayachambua vipi mambo haya, hasa kama ingetakiwa uchague moja tu katika maisha yako. Kuwa na furaha, kufurahia kila kinachoendelea kwenye maisha yako, na uhuru, freedom, maana yake kuwa huru kuamua unachotaka, kuwa huru kufanya unachotaka bila kuwakwaza wengine, sawa sawa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo karibu sana, lakini katikati yake huenda kuna gap kubwa sana. So nilivyoposti niliandika tu KaribuTuandike, unachagua nini? So nikaacha hivyo. Kwa hiyo hapa kwanza nataka tupitie maoni ya watu kadhaa, kwa sababu mara zote mimi naamini kwamba vichwa vingi ni zaidi ya kichwa kimoja. Yaani mimi binafsi naweza nikafikiria, nikakuletea mawazo yangu, nikachambua sawa sawa, lakini niamini mimi kwamba vichwa viwili au vitatu au vinne ni zaidi kabisa ya kichwa kimoja, kwa sababu kila kichwa kinaweza kikaje na mawazo yake na tukajifunza vitu vingi sana ndani yake. Lengo la channel hii ni kuhakikisha siku zote kwamba ninakufanya kuwa bora zaidi kifikra, kwa sababu zikianza fikra kuwa bora zaidi unaweza ukafanya kitu kikubwa zaidi katika maisha yako. So let's begin, na nitakuja kuambia one of my best comments nilizoziona katika comments ambazo zimeandikwa hapa na watu ambao wameshiriki, watu wengi ambao waliandika comments zao. Kuna mtu mmoja anasema hapa, nitasoma baadhi tu. Huyu anaitwa Decoboy anasema hapa lazima viende sambamba, tofauti kubwa ni utumikaji wa neno husika na pahala husika wa maneno furaha na uhuru ili kuleta maana husika. Huyu jamani kwamba amesema lakini amekwepa kuchangia. Yaani kuna mtu anajua akasema lakini akawa amekwepa kuchangia. Naona amerudi tena akaandika Kiingereza, anasema without freedom we don't have happiness. Without happiness we don't have freedom. One is not real but delusional. Freedom and happiness are the same goals, but we must understand both of them broadly and know them wisely. Anachoongelea nafikiri anasema kwamba hivi vitu vinategemeana, kwamba there's no happiness without freedom, kwamba hakuna furaha bila uhuru, na pia akasema there's no freedom without happiness. Wow, like boy, really? Okay, tutaona, ngoja tuendelee mbele, lakini naamini ni vitu viwili huenda vikawa tofauti, japo na vinahusiana husiana. Jonas Felix anasema mimi ningechagua furaha kwa sababu nimefunzwa kuwa huwezi kufanikiwa kwa lolote kama huna jambo hili la furaha. Thank you bro, no problem. Jonas Felix Nduti. Alafu kuna Kombo Amora anasema mimi nachagua uhuru. Afu kaishia hapo. Mimi napenda sana next time ukiandika kwenye ukija hapa kwenye KaribuTuandike, tafadhali sema zaidi, tanua zaidi. Sawa sawa, kwamba kwa nini unachagua uhuru. Binti Ali Mchomvu anasema furaha jamani. Hajasema zaidi. Alafu kuna Golden Rao Khamis Ambaye by the way jamaa yupo nyuma ya kamera. Oya. Hata watu wengine wakitoaga mashindano pia wale watu wa ndani wao hawaruhusiwi kushiriki. Ila wewe ngoja nikusomee tena hiyo. Anasema mimi ningechagua furaha kwa sababu unaweza kuwa huru lakini huna furaha. Okay. Na furaha ni kitu kinacholeta upendo na amani kwa ujumla. Hata Muumba anasema tujitahidi kuwapa furaha wengine wale wasioweza kuwa na furaha kwa sababu kuna kheri ndani yake. Sawa. Sawa, hamna shida. Hamna shida. Asante kwa mchango wako. Baby Hamis 5 anasema furaha. Samsebe anasema furaha. Gecha Mzalendo anasema furaha ni zaidi ya uhuru, maana aliye huru hana tija yoyote isipokuwa atakosa furaha, ila mwenye furaha anaweza asijali kuhusu uhuru wake. Really? Haya. Kuna kitu tutagundua ndani yake. Na mimi nitakwambia my best comment na my take, na mimi nini nafikiria kuhusiana na furaha au uhuru. Wapi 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 ni wapi? Beni Mcharo anasema wanadamu kwa asili hupenda kuvichagua au kuchagua vile tunavyovijua. Sasa changamoto huanzia kwenye kipi hasa tunakijua. Tangu enzi za uhuru, freedom ni kitu ambacho huimbwa zaidi kuliko furaha. Matokeo yake tunadhani tunahitaji zaidi uhuru kuliko furaha. Tunaishia kuamini kwamba uhuru huleta furaha, kumbe ni kinyume chake, furaha huleta uhuru. Okay. Lakini tutachaguaje tusichokijua au kupenda tusichokifahamu? Kama pesa inatupa uhuru, basi tutatafuta pesa na chochote chenye majibu yanayofanana na hayo. Pengine wimbo ungebadilishwa na kuwa wimbo wa furaha, basi labda sisi au kizazi cha watoto wetu watabahatika kuichagua furaha, maana ndipo panapoanzia mengine yote. Furaha ndiyo chemchemi inayozalisha amani, upendo na uhuru. Naomba niishie hapa, ila kujibu swali lako, mimi ningechagua furaha. Beni Mcharo, kwanza asante sana, nimependa yani umechambua kwa kirefu kidogo. Yani wewe naweza kusema umeitendea haki session ya KaribuTuandike, kwa sababu kweli umeniandikia, yani umenifanya nisome kwa muda kipande kini, au sio? Ndio hizo tu kwa sasa. Sawa, ndio hizo tu, si hamna comment nyingine zaidi. Actually nyingine zaidi nyingi ni za kawaida. So nafikiri hizo zinatosha. Ipo moja ya mwisho. Hii moja niliweka ya mwisho nikasema hii ndio actually hii ilikuwa ni one of my favorite comments. Kwa twende, inasema hivi. Ameandika, anaitwa Ummul Ihsan. Anasema ningechagua uhuru kwa sababu ni kitu kinachotakiwa nikimiliki, siko nacho mimi. Ila furaha ipo ndani yangu tayari. Ni namna nitakavyojipigia hadithi mwenyewe. Mfano upo hivi: mama ambaye hajamuona mwanaye miaka mingi na hajui alipo, ila ana imani na matumaini kwamba siku moja atarudi tena na wataonana. Atahuzunika, ila sio ya kudumu. Atajipa moyo kushukuru kwamba atarudi na maisha yataendelea. Atakula na kulala, ila sio uhuru. Ni kitu usichokimiliki. Ni kitu usichokimiliki. Jambo kubwa ambalo wengi wanalitafuta, angalia wafungwa, watumwa, angalia wafungwa au watumwa na nchi zilizokuwa na historia ya kutawaliwa kabla ya uhuru. Ukisoma historia, hawakuweza kufanya chochote kabla ya uhuru. Mimi nasimamia hapa. Nachagua uhuru kabla ya furaha. So, kwa mimi, kwa kupenda mtu alivyoandika Ben Mcharo ambaye amesimamia upande wa furaha, nimependa sana alivyojaribu kuchanganua vitu sawa sawa. Na lakini kwa favorite comment, kwa kupenda favorite comment, nafikiri hii ya mwisho niliyosoma sasa hivi mimi kwanza inaendana sana na kile ambacho mimi pia nakifikiria. Now, unaweza kuwa una mawazo yako pia, utaandika chini kwenye comments, nitasoma. Na nitakapokuja kwenye ile topic nyingine pia nitaangalia pia baadhi ya comments ambazo zilipita katika topic iliyopita kwenye KaribuTuandike. Ila mimi nafikiri uhuru ni mkubwa zaidi. Ona, watu wengi zaidi wanaweza kuchagua furaha kwa sababu inaonekana kama furaha ndio kila kitu. Furaha, tunahitaji furaha zaidi. Sawa sawa. Ben Mcharo kwenye comment yake amesema kwamba tangu uhuru ukiangalia freedom, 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 uhuru umekuwa ukiimbwa imbwa sana kuliko furaha. Ndio inaweza kufanya watu wengi wachague furaha. Lakini Ben, umeona mwenyewe watu wengi wamechagua nini? Kwanza watu wote wamechagua furaha. Katika nimesoma comment hapo sijui 8, 7 zote zimesema furaha. Ila comment moja tu ndio imesema uhuru. Na mimi ndo nasimamia hapa hapa kwenye uhuru pia. Sasa kwa twende kimifano. Tunaposema furaha, Ina maana furaha, kwa mfano nitumie mawazo ya huyu aliyesema mwishoni, Ummul Ihsan, amesema kwamba yani furaha ni kitu unachokimiliki, yani unaweza kuwa nayo wewe mwenyewe, sawa? Ukiamua let me be happy with whatever, sijui ufanyeje nini, unaweza ukawa na furaha, sawa? Lakini ona uhuru kinaonekana yani hiki ni kitu cha nje, sio kitu wewe unachokimiliki. Tuende vizuri hapa kwamba uhuru inawezekana mpaka yani labda uvunje amani na watu fulani, yani vitu fulani vitokee ndio uje uwe huru. Lakini katika uhuru unaweza ukafanya mengi sana. Mfano wa mfungwa ambaye amefungwa, labda yuko jela. Huyu bwana ana nini? Hana uhuru. Yeye anakaa ndani tu pale pale, mistari yake imeishia pale, kona ile kona ile, na hapa ndo pameisha, na watu walionao hapa ndani. Sasa huyu anaweza akawa na furaha. Kwa mfano let's say akampata rafiki ndani mzuri sana ambaye akawa anamfurahisha vitu vingi. Kwa hiyo anaweza furaha yake ikawa pale. Yule mtu yuko akawa na furaha pale, lakini uhuru hana. Hawezi kwenda na huyu mtu akafurahia sehemu, hawezi kwenda na huyu mtu aende beach, hawezi kwenda na huyu mtu wapi. Yani ule uhuru unakuwa haupo. Lakini ona, mimi naona hivi, ukishaanza uhuru, yani nikiwa tu huru, niko huru kufanya chochote, kwenda popote na yoyote, kusema na yoyote, kufanya chochote, vyovyote. Furaha inaweza, yani furaha ina milango mingi ya kuingia. Kwa sababu kama haingii, bado niko huru, naweza kuifuata popote, naweza nikaitafuta popote ilipo. Lakini ukiwa tu na furaha, uhuru vipi? Uhuru ni limits, vikwazo, yani kuna vitu fulani unakuwa huvifikii. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ambayo yapo karibu sana ukiangalia furaha na uhuru, lakini uhuru ni bora zaidi. Uhuru ni bora zaidi. Sawa sawa. Tuje kwenye masuala ya uumbaji na Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Kwamba sisi, kwa mfano Mungu kaumba viumbe wengi, sawa? Katuumba sisi, pia ameumba malaika. Ukitazama malaika wao hawajapewa uhuru kama wa kwetu sisi, ambao uhuru tunaita free will. Free will ni ile hali ya kuwa kwamba uko huru kufanya chochote unachotaka. Kwa hiyo wewe tayari unakuwa umeshapewa menu, bwana, karibu mezani, menu ni hii hapa. Uko huru kula chochote unachotaka. Bili achana nayo, utakuja kulipia mwishoni. Nitapata tu hela, itakuja kuwa sawa. Kwa hiyo unaweza ukala chochote unachotaka, uko huru. Lakini unaambiwa katika huo uhuru wako utakachokichagua chochote kile, wewe utahusika na malipo yake mwishoni. Kwa hiyo unaweza kufurahia kula menu kali nini nini, lakini mwishoni utakuja. Unaweza ukala menu ndogo nini, na mwishoni utakuja kulipia wewe mwenyewe. Kwa hiyo uhuru, kwa mfano ukiangalia sisi tuna free will, tunaweza tukafanya tunachotaka, lakini tunaweza tukajiumiza wenyewe katika uhuru huo. Na naamini kwamba katika uhuru huo pia tukiutumia vizuri tunaweza kuipata furaha ndani yake. Lakini furaha peke yake tu ikiwepo, uhuru unaweza ukakosekana. Na ikikaa kwa muda fulani inaweza isilete maana yoyote tena, kwa sababu umekosa uhuru. Yani inaweza kaa kitu kile kile, kwa sababu kitu kile kile, kitu kile kile, baadaye ikakuchosha, ukatamani namna nyingine, ukawa hamna, huna uhuru huo. Then hata ile furaha inaweza ikawa kitu ambacho tena hakikufurahishi. Yani ile furaha yako tena inaweza ikaja ikawa kitu ambacho kinakuumiza tena. Hii inaitwa KaribuTuandike ndani ya Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Sijui wewe utakuwa umeelewa nini, sijui wewe utakuwa umechanganua nini, sijui wewe utakuwa unasimamia wapi. Pamoja na maelezo haya yote unaweza ukaamka, hakuna bwana Ezden, mimi bwana naona furaha ndio kitu chenyewe. Na ningependa uniambie hapa chini. Bado najifunza pia, napenda kuendelea kujifunza kutoka kwako pia. Success Path Network, each one teach one. Make sure una like, una comment na una share pia kwa watu wengine, ili waje wapi tukutane kwenye Instagram yangu mimi, ili kule ndo tunaandika zaidi. KaribuTuandike ni kule, alafu mimi nitakuja kusoma maoni yako hapa. So nawashukuru sana watu wote ambao wameandika hapa, na pia ile comment ambayo ndio my favorite this week imeandikwa na Umul Ihsan. Shout out lady, hongera sana ukhti, kila la kheri, au sio? Endelea kuandika na sisi, no problem. So till next time, bye bye y'all.